Wakurugenzi kuhakikisha hivi vifaa vinakwenda kwa wakati katika shule zote 161 katika mkoa wetu, na ninatoa siku ya leo peke yake. Kesho nataka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nataka shule zote 161 ziwe zimeshapelekewa hivi vifaa, na watoto kuanzia Jumatatu naanza ziara Meatu. Nataka kuanza kupita kukagua, na shule ambazo nataka kukagua za awali niwaone watoto wameanza kunufaika na hivi vifaa.
Katika mpango wa LENS, yani Literacy and Numeracy Education Support, serikali inaendelea kuboresha eneo la ujifunzaji wa stadi tatu za msingi za kusoma, kuandika na kuhesabu au KKK. Vifaa hivi vinavyovigawa leo ni sehemu ya mkakati wa serikali kwa watoto wa awali kujengea mazingira ya kujifunzia. Kwa awamu hii mkoa umepokea vifaa vya kujifunzia kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia wa darasa la awali. Jumla ya shule 161 za mkoa zitanufaika. Vifaa hivi ni visu vya kujifunzia, mikasi, chaki za rangi na nyeupe, vifutio, vichongeo, mikeka, abacus, goroli, tea-plays, slates au vibao vya kuandikia, manila, photocopy papers, penseli, rangi za crayon, gundi za karatasi yani paper glue, gundi za mbao wooden glue, gundi za karatasi salt tapes, rula za watoto yani normal ruler, rula za ubao na marker pens.
Vifaa hivi vitasaidia watoto wetu katika kujifunza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Vile vile vitawaboreshea mazingira na watoto watapenda kusoma na kuja shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kutuletea vifaa hivi, kwani elimu ya awali itakuwa imeboreshwa kwa kiasi kikubwa na watoto wetu watajisikia furaha kuja shuleni, na wale ambao walikuwa wanategatega kuja shuleni sasa watasikia amani na watakuwa wanapenda shule.
Shukuru Mama Samia kwa kutuletea vifaa hivi vya awali, kwa sababu wanafunzi wetu walikuwa na changamoto kujua kusoma, kujua KK, lakini sasa hivi kupitia hivi vifaa wataona kwa macho vitu vingine, alafu vifaa vile kama penseli wataandikia, alafu nimeona kuna rangi watachora vitu, wanapaka rangi. Mwanafunzi akichora kama mfano bendera ya taifa, anaipaka rangi ya kijani, bluu, nini, ili kuitambulisha bendera ya taifa kupitia zile rangi. Tunashukuru sana, walikuwa wanapata tabu sana, changamoto. Wanafunzi wanachora, lakini nimwambia aje na rangi, hawezi kupata nani hela ya kununua rangi.